Ligi kuu ya mpira wa vikapu iliendelea hii leo huku timu ya kinadada ya Storms ikiwapa Mennonites funzo kwa kuwalaza alama 108 kwa 38 katika ukumbi wa Nyayo. Kwenye ligi ya daraja la chini, timu ya Barclays ilipata ushindi wa alama 60 kwa 59 dhidi ya timu ya Don Bosco.
Timu ya mpira wa vikapu ya Don Bosco ilikuwa inatafuta ushindi wake wa kwanza msimu huu dhidi ya wapinzani wao Barclays. Don Bosco ilianza mechi hiyo kwa kasi huku Joel Atebe akipata alama za ufunguzi. Atebe alizidi kuimarika na kuisaidia timu hiyo kuchukua uongozi wa alama 23 kwa 12 katika robo ya kwanza. Kwenye robo ya pili, Barclays iliimarika na kufunga alama 16 dhidi ya 12 za Don Bosco kuelekea muda wa mapumziko. Wanabenki hao waliimarika katika ushambulizi wao na katika robo ya tatu wakazaa matunda kwa kuzoa alama 18 dhidi ya 10 za wapinzani wao. Licha ya Don Bosco kuanza robo ya nne kwa kishindo, matumaini yao ya kutua mechi hiyo yaliambulia patupu pale Barclays walipofunga alama 14 sawia na Don Bosco na kushinda mechi hiyo. Kwenye mechi ya ligi kuu upande wa kinadada, timu ya Storms iliwapa Mennonites funzo walipowafunga alama 108 dhidi ya 38 kwenye mechi iliyoegemea upande mmoja. Storms walichukua uongozi wa mechi hiyo kwa alama 23 kwa 10 kabla ya kwenda mapumzikoni na alama 57 kwa 19. Wana Mennonites walikosa majibu kwa mashambulizi ya Storms waliofunga alama 51 kwenye robo za mwisho mbili na kutoa ushindi. Kwenye mechi nyingine, Zetech ililaza Strathmore huku Little Prince ikiibuka na ushindi dhidi ya Baraka. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na kwingineko ni kwamba dimba la Nairobi Champions Cup lazidi kupa moto katika viwanja mbalimbali katika kaunti ya Nairobi na viunga vyake. Dhamira ya kipute hiki ni kukuza talanta ya wachezaji mashinani. Kibera Talents ililaza WISA mabao 2-1 katika kipute cha Nairobi Champions Cup katika uga wa Kiumbuini eneo la Kangemi. Dimba hili lilikuwa linaingia siku yake ya pili. Pascal Asiko na Emmanuel Tole walipachika mabao ya washindi dakika za 4 na 34 mtawalia.
Anakwenda kule.
Bao la kufuta machozi la WISA lilitiwa kimiani na Donald Monte. Katika matokeo mengine, Red Carpets iliduaza FC Basa mabao 2-0 huku Edwin Amanya na James Juma wakicheka na wavu. Dimba hili limevutia idadi kubwa ya wachezaji wanaowania kutoa nafasi katika vilabu vya ligi kuu ya taifa nchini, huku wakivizia timu ya taifa Harambee Stars.
Championship inaleta impact kabisa juu inaleta vijana na kwa pamoja, hizi mambo za madrugs manini zinakuwa kando. Kwanza nimefurahia sana na Nairobi branch vile wamefanya hii tournament ikuwe successful mpaka unapata regional hizo zingine, hizo county zingine zote zinataka kuiga mfano ya Nairobi.
Washikadau wa dimba hili wanatumai kwamba kutokana na uandalizi wa kipute hiki, bila shaka viwango vya soka nchini vitapanda.
This is a picture we've had since December to bring back the game to the people and the grassroots. There is no football without grassroots. So it reminds me of the passion that people can have when you score a goal on these pitches where there's no grass, where the boots are worn out and stuff like, because that is where talent comes from. That is where the passion of the game is excited.
Basi nimwite basi Gaddafi.
Chuo kikuu cha Tandaza kutoka kaunti ya Nairobi kililaza Visions kwa Embakasi mabao 2-1 hapo jana.
12.
Wanagenzi hao walianza mchuano huo kwa kasi na nusura wavunje tasa mapema katika mchuano huo.
Basi ambaye ameingia kwa sasa.
Katika mchuano mwingine, Gor Mahia Youth ililaza Umeme mabao 4-1 kupitia kwa matuta ya penalti.
Basi.
Hii ni baada ya wawili hawa kutoka sare ya bao 1-1.
Da.
Kariobangi All Stars ililaza Dandora Academy mabao 3-0.
Haya, anageresha kijana Gaddafi. Anamtafuta nani huyu?
Na bila shaka basi yule atakayetoa ushindi baada ya dimba hili la Nairobi Champions Cup atatia kibindoni mwanamwali huyu na shilingi milioni 1 pesa taslimu. Sijui ni kwa nini mimi niliumia mguu nikashindwa kucheza soka nikaamua kuwa mwanahabari, maanake ningekuwa miongoni mwa wale ongembeba mwanamwali huyu Naam, sebuleni siko peke yangu bali na mwenyekiti wa tawi la Nairobi FKF Michael Ouma. Naam, karibu sana.
Asante.
Zedekiah Odoyo ambaye ni nahodha wa UON Tandaza, timu yako ile, si ndio?
Asante.
Na kocha Wycliffe Otete, karibuni sana.
Kabisa kabisa.
Na pengine tuanze na mwenyeji, maanake wewe ndio mwenyeji hata mwanamwali huyu.
Asante sana.
Je, Ouma, tumezoea kuita Oushi, jina la mtaani Oushi.
Yeah.
Ikawaje mkaamua kuandaa dimba hili?
Ile kitu sisi kama shirikisho tulifikiria ni kuwa apart from sisi huwa tunatengeza, tuna run zile michuano ya football regional, tuko na county, tuko na sub county, tuko na ladies regional league.
Naam.
Tukaona pia tuanzishe mchuano ambayo kutakuwa na ni kama ile model ya FA Cup.
FA Cup.
Ni knockout, lakini dakika ya mwisho ile timu itafaulu iweze kupata kitita kikubwa cha pesa, ile inaweza ikawasaidia kuimarisha maisha yao. Tukafikiria, tukaona the best way ni kuweka hizi timu zicheze pamoja bila kuangalia ziko kwa kategori gani, tufanye draw then zicheze, then ule mshindi wa dakika ya mwisho apate kitita hicho.
Nitarejea kwako nieleze washiriki haswa ni kina nani, lakini kwanza tuongee na kocha Otete hapa. Kocha, dimba hili limeingia siku yake ya pili, maanake lilianza Jumamosi, sio?
Naam.
Je, talanta umezionaje? Wachezaji hawa si wachezaji wa ligi kuu ya taifa. Talanta ziko vipi?
Talanta zipo. Vile si huwa tunasema kila wakati, kila siku tunasema talanta ziko katika mashinani. Talanta ziko mashinani na tumepoteza muda mwingi sana tukizingatia, tukiangalia ligi ile, ligi ya juu ile Premier. Tunakosa kufika hapa chini.
Kwa haswa ile ya Barclays, ile ya Uingereza ile.
Barclays tunakuja Kenya hiyo Premier League. Tunakosa kuangalia chini, na chini ndio tunasema kuna ile talanta ya kabisa nafaa tuanze mashinani kule, tuanze kuiguzia pale, kuijenga pale.
Mashinani kule.
Tumekosa kuwa na mkakati kamili ya kuweka vitu kama academy kule chini.
Naam.
Ingawa kuna watu wanajaribu kule chini, wanajaribu kuweka hizo academy, kujaribu kuinua kiwango cha mpira kutokea chini. Kama kwa sasa mimi kama kocha huwa nasaidia sana Richard Madego kule Kasarani, kuna academy kule inaitwa Kaisa. Lakini pande nyingine kuna vijana tayari wamemaliza shule na wacheze active football. Ndio maana pia huwa nasaidia Tony Sumba Baraza ku coach team inaitwa Jua Kali Rangers. Sababu bila kuwa na active football hao vijana wanakuwa idle. Wakishakuwa idle wanaingilia madawa, wanawake, wagonjwa.
Wanaingia waingilia madawa kama sio Hao vijana hao kina Odoyo hao.
Alafu unapata wizi pia. Juu saizi hakuna kazi.
Unakithiri.
Hakuna kazi kusema kweli. Sasa
Odoyo, wewe ni nahodha wa chuo kikuu cha Nairobi Tandaza, Changanya changanya kidogo na Tangaza, Tandaza.
Ndio. Ndio. Tandaza.
Je, dhamira hii kando na pengine kutoa mwanamali huyu na kutia kibindoni pengine milioni 1 hiyo pesa taslimu, dhamira yako haswa ni ipi kama mchezaji?
Okay, kama mchezaji ambaye niko katika ligi za daraja za chini, naweza sema tournament kama hii ya Nairobi Championship inatusaidia sana kwa vile tumekuwa tukisema Kenya ligi hasa hizo za chini hakuna structures, hakuna mpangilio. Na nimependa
Mfumo unaotumia kwa sasa.
mfumo unaotumiwa sasa.
Je, kuna upinzani?
Okay, kwetu sisi
Ama kwako nyinyi UN Tandaza pengine mambo ni nywee, hakuna upinzani wowote bwana?
okay, pinzani upo lakini
Kinaoshwa wapatie taji tu bila hata kucheza.
okay, tutafanya bidii lakini sisi tunataka kuishinda na tuko na imani tutaishinda juu tunajua tunaweza.
Bwana mwenyekiti, je, ni timu gani haswa ambazo zimefuzu katika dimba hili? Maanake naongea na wengine kutoka kule nyumbani Pwani na kaunti mbalimbali, bonde la Ufa kule Rift Valley, wanauliza Hassan, kwani hii Champions Cup ni vipi, mbona imeshikiliwa tu Nairobi peke yake?
Hizi ni zile timu zinashiriki katika ligi zetu za Nairobi na zile timu zilimeet ile criteria ya kuqualify kucheza hii ligi zilikuwa timu 114 kufikia jana kuna zile 8 ziliondolewa, leo 4 zimeondolewa na bado tunaendelea.
Na 18.
Tandaza wanaendelea, Kangemi Patriots wanaendelea, Gor Mahia Youth wanaendelea, but kuna wengine kama Waisa kutoka huko Kangemi wameaga mashindano, Umeme, timu Umeme waliaga mashindano, walifungwa na Gor Mahia jana. So tournament bado inaendelea. Na zaidi ya hapo pia tutakuwa na tutawa Patia awards zile wale best goalkeeper tutampatia 100, goalkeeper mzuri tutampatia 100,000, defender mzuri tutampatia 100,000, midfielder mzuri tutampatia 100,000 na golden boot pia tutapatia na shilingi 100,000.
Mchezaji mzuri yule.
Yeah. Bado tunajaribu, kuna watu tunazungumza nao, wafadhili wengine. Tutatangaza hivi karibuni namba 2, namba 3 na namba 4 watapata kiasi kigani.
Kwa hivyo milioni ushindi pengine kuna ule namba 2 atapata kitu, namba 3 pia angalau pia atapata kitu.
Lazima watapata kitu.
Na wale wachezaji pengine wale wazuri wazuri, kipa mzuri atapata angalau.
Kipa mzuri atapata 100,000, hiyo naweza tushapata ule mtu atatupatia hundi hizo. Ule defender mzuri atapata 100,000. Golden boot atapata 100,000 na ule mchezaji wa kiungo cha kati pia atapata 100,000. Yeah.
Sawa. Na wachezaji wa zamani wa soka nchini wavunja mbarika kuhusiana na viwango vya soka humu nchini.
Mpira katika Kenya ulikuwa umefifia, lakini kwa saa hizi tumeona mabadiliko inaanza kuonekana. Kwanza wakati wetu tulikuwa tunacheza kwa ajili ya furaha ya mchezo, lakini wakati huu hali ya fedha na kazi imeingia katika mpira.
Nikiona kweli mpira inarudi chini, nasikia mbaya sana, nasikia mbaya sana, na still nafikiria sisi viongozi, wale viongozi wako lazima tuchangamke.
It was passion ndio ilifanya tunacheza mpira, lakini sasa iko shida. Lakini hii shida sijaona mtu yoyote, iwe viongozi, wasajili, ambayo wamefikiria hao wachezaji wanapocheza mpira muda yao kwa kiwanja ni muda gani?
Vile tumeanza kuangalia kutoka roots, hizo ndio roots za mpira pale chini, na ile ingependa sana pia tuingilie pia youth, wale watoto wadogo pia tuanze na wao pia, watoto wadogo pia tuoneshe, tuwapatie motivation.
Mimi nitablame wachezaji kwa sasa ni kazi sasa, so lazima respect kazi yako na ile pesa unapata, because it's very sad tukiona sasa tuna lete foreigners from outside kuja kucheza hapa, whereas sisi tuko at least tuko na wachezaji pia.
Football is at the grassroots. And what is happening here is to promote the youth to come up. And we should have such kind of things. So many people coming up, those who have to sponsor the young boys and bring them up.
The current crop of players, the attitude is not right. And from my point of view, I can say that might be the money issue came at the wrong time, because the young players are getting a lot of money, which is not helping them to grow.
Naam, Ush, pengine kauli hiyo ya wachezaji wakongwe, je, ikawaje mkaamua kuwahusisha pengine katika uzinduzi wenu wa Nairobi Champions Cup?
Ile kitu tulifikiria kama tawi la Nairobi ni kuwa kuna Kenya iko na historia yake ya mpira, na kuwa saizi tuna matatizo ya hapa na pale na standard zetu za football zimerudi chini, haimaanishi Kenya ilikuwa hivyo kitambo.
Naam. Naam.
Tulitaka hao wachezaji wadogo hao wanacheza league wajue kuna wale legends wale walicheza mpira na wakaletea hii nchi glory, na wawajue na wa interact nao na wajue history yao, ndio waweze kutia bidii wakati wanacheza hii tournament, wajue this football unaweza ukafaulu na ukaendelea, na kuna wale wamefaulu mbele yao, ile hao wakitia bidii wanaweza hata wakafaulu zaidi yao. Hao wachezaji hao wakongwe tuliwaleta, ukiangalia history yao wakati walikuwa wanachezea Kenya,
Naam.
timu yetu ya taifa iliweza kuchukua kama kombe la CECAFA.
Viwango vilikuwa juu sana eh?
Ukiweza kuangalia tuliweza kufuzu kwa Cup of Nations wakati only 8 teams zilikuwa zinafuzu au walifuzu. So tulikuwa tunataka hao wachezaji wetu na makocha na wale watu wanasimamia vilabu waweze kujua history ya mpira yetu ilianzia wapi, na wajue pia hao wanaweza wakaturudisha kwa hiyo ramani ya dunia.
Kocha, je, viwango maanake umewasikia wanasema soka haswa iko katika maeneo yale mashinani kule,
Yeah.
Naam.
grassroots. Na ni kana kwamba kidogo tumeyaacha maeneo haya, tunaangazia sana tu ligi kuu ya soka nchini, wachezaji ni wale wale tu, na sasa ndio mkaanzisha dimba hili la Nairobi Champions Cup. Je, soka mashinani iko vipi? Miundo misingi, infrastructure iko vipi kule?
Miundo msingi mashinani Iko duni sana. Iko duni sana. Unapata kwa sasa ni watu binafsi, wale ambao wana passion, unajua maana ya mpira ni nini, ndio wamejishikilia na kuwa na to football teams kule mashinani.
Naam.
Lakini kutoka juu kule federation tunapata ile unaweka tu ni league kushindana tu. Lakini kutuma kuwa na labda fedha, timu zipate viatu, zipate mpira, hizo equipment hakuna.
Naam.
So inakuwa tu ni kushindana, hujui timu inakuja vipi kushindana. Timu inafuatiliwa mpaka ilipe referee na inakuwa ni vibaya sana. So talanta ingawa ipo sana, hasa sana jiji hili la Nairobi, talanta ipo. Mimi nasema hivi kulingana vile nimesema, mimi ni kocha katika one of the academies. Wale watoto watu tunapata pale, napata wanakuja wakiwa na talent kabisa. Ni kuile tu kuijenga tu, kuigusa peke yake tu.
Kuikuza angalau eh? Osh, pengine mwisho mwisho kumalizia tu sekunde kama 30. Je, tutarajie nini katika dimba hili?
Baada hii tournament tutarajia kuna talent zitachibuka, kuna wale wachezaji wataonekana wataenda kwa next level, labda Premier League, labda wengine hata watafaulu waende
Na pia ni shinikizo kwa kaunti zingine kuanzisha dimba kama hili, sio?
kaunti zingine pia wajaribu wafanye vitu kama hizi ili pia kuwe na same level ya competition, kwa sababu Nairobi pia ikifanya na area zingine pia zimelala, inakuwa ni kama competition iko around one area. Na pia naweza nikahimiza magavana wetu kwa sababu saizi kuna ile devolved government waweze kushirikiana na hizi timu za county ili kuweza kuimarisha standard za football katika grassroots. Yeah.
FKF iko vipi? Mkiongea na washikadau pale mnasemaje?
FKF iko sawa. Shida ile iko vile kocha anasema hapa ni issue ya finance na issue ya kurudisha football kwa grassroots. Ile na hope in future kama kutakuja kuwa na federation zingine wajaribu warudishe mpira kwa grassroots, kwa sababu bila kuwa na mpira mashinani hakuna kitu tutafaulu pale juu. Yeah.
Mwisho kabisa, nahodha, pengine mchano hii, baada ya michuano hii ungependa pengine kwa wapi, ligi kuu ama uende nje ya mipaka ya Kenya?
Oh, kwa sasa hivi timu yangu UN Tandaza iko katika regional championship. So tunatarajia baada ya msimu huu tuende nationwide Division 1. Okay, ningependa kusema hii tournament ya Nairobi County ni mzuri ndio, kwa sababu ingawa tuna mpira huko chini, hakuna miundo misingi na labda tunajua talanta iko. Tukipata tournaments kama hizi Nairobi County at least tunapata ile chance hizi talanta zinaweza onekana hiyo
Na angalau pia hadhi ya soka nchini itapanda, sio?
inapanda. Ndio, kwa sababu hata kwa mfano umeona hapa hivi hizi mpira at least watu wakiona Kangemi kulikuwa hata uliona mashabiki walikuwa wengi, at least tukiweza onekana hata kwa televisheni hivyo, at least watu wanaweza ona, hata kocha ni rahisi.
Asante.